Kupitia ziara hii nina uhakika mtapata maelezo mengi mazuri na ambayo yatawatia moyo ya kuiamini Tanzania kuwa ni mahali pazuri kufanya biashara. Mimi nataka niwape faraja kwamba kwanza Tanzania ni mahali pazuri pa kufanya biashara, kwa sababu Tanzania ina amani, Tanzania ina utulivu, na Tanzania Mwenyezi Mungu ameiweka mahali ambako pamekaa kimkakati kibiashara. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tumejipambanua kufanya maboresho kwenye biashara kati ya Tanzania na nchi marafiki na nyie Russia mkiwemo. Uwezo wa nchi kupokea wawekezaji ndio ambao leo nakuwa huru kuikaribisha serikali ya Russia kupitia wafanyabiashara wake kuja Tanzania kuja kuwekeza. Tanzania tuna maziwa na bahari tuliojenga bandari za kufanyia biashara. Bahari ya Hindi tuna bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na zote ni bandari kubwa. Ziwa Victoria tuna bandari Mwanza, Kagera na Musoma. Lakini ziwa Tanganyika tuna bandari Kigoma, lakini pia Kabwe na Kasanga, zote zinapokea meli kutoka nchi jirani. Na ziwa Nyasa tuna bandari kubwa kule Mbamba Bay, lakini pia Kyela, zote hizo zinapokea meli. Na bandari hii tumeiunganisha na njia za usafirishaji mizigo kwa njia ya barabara, zinatoka kwenye bandari zote kwenda popote ndani na nje ya nchi. Lakini tumeunganisha na reli ya kati, tumeunganisha na Tazara. Hizi ni reli ambazo zinaunganisha ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Lakini tuna viwanja vya ndege karibu na bandari zote zilizozitaja. Tuna uwezo sasa mfanyabiashara wa kusafirisha mizigo kwa aina yote ile ya usafiri. Tuna usafiri wa reli ambao unapokea mizigo kwenye bandari ya Dar es Salaam ikakuwezesha kupeleka nchini Zambia Kapiri Mposhi, lakini kutoka huko Zambia ukapeleka nchi za Botswana, Namibia, Zimbabwe na pia hata Angola na Congo kupitia Tazara. Reli ya kati ambayo sasa tunaijenga kwa standard gauge railway, hii sasa unaweza kupeleka mikoa ya Uganda, mikoa nchi za Uganda, lakini pia tukapeleka nchi za Burundi, Rwanda, ambako pia tunakusudia kuunganisha mpaka Kongo. Kwa hiyo reli zetu zinaweza kumwezesha mwekezaji akafanya biashara. Tanzania tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.